Kwa nini tukuajiri?
Mniajiri kwa sababu nyie hamwezi kufanya kazi zote peke yenu ndani. Kwa ndio inabidi na mimi mniajiri ili tufanye kazi zote.
Kwa hiyo umechagua kampuni yetu.
Mm?
Kwa nini umechagua kampuni yetu?
Mimi kweli kwa maisha hivyo kwa amenipiga. Sio kampuni yenu tu. Hata ingetokea kampuni ya vibaka mimi ningefanya kazi. Kikubwa niweze kupewa marupurupu au chochote kitu. Kwa sio kampuni yenu tu.
Marupurupu gani?
Kwa nini mnalipa tu mshahara, hamna marupurupu? Zile mnasemaga sijui kwamba nje ya mshahara mtu anakuwa na kila cha kwenda nacho nyumbani.
Kwenda nacho nyumbani.
Eh. Yaani mimi lengo langu ni kwamba nisitegemee tu mshahara, hata zile hela za kupiga piga zile za pembeni nijenge. Mimi mwisho wa siku niwe na hela kuliko hata bosi, ndio malengo yangu.
You are a bad boy. You are a bad boy.
Tuambie kuhusu wewe.
Ah, kuhusu mimi. Mimi naitwa Kevin James, almaarufu kama Kevo Baba. Wasichana wananiita Kevo. Walembo, hilo ndio jina mtani wananiita, au KJ au JK, vyovyote vile. Yeah, mtu wa mitulinga. Au wananiita zela kuruka juu ya meza kama hujatosheka nayo hiyo boss. Au mzee wa kuzima shisha kwa ulimi. Yote ni majina yangu boss.
You are a bad boy.
Ndio kuhusu wewe.
Kuhusu mimi ndo hiyo.
Madem Meza.
Naam.
Madem Meza anahusika nini na kampuni yangu?
Ah, yani nimeamua kuwa mkweli, yani ndo majina yangu wanaoita mtaani Kevo. Au yani ukiniuzia sana ungeniita K. K. K hilo ndo jina natumiaga sana nikiwa kwa basket.
Experience yako na kazi yetu.
Experience?
Yako na kazi zetu.
Experience ni nini?
Umekuja kuniuliza maswali au nilikwambia nakuja kukuuliza maswali?
Samahani kaka, naomba niwe mkweli. Yaani mimi CV kuna stationery kule nyumbani inaitwa Mkombozi Stationery. Ndio nilipeka kaniandikia. Kwa kama kuna kitu amekiandika ambacho sio kizuri, unaweza wakifuta. Mimi sijui ni nini inahusika.
Eh?
Inahusika na nini? Kweli sijui. Msema kweli ni kipenzi cha Mungu, sijui.
Uzoefu wako na kazi zetu.
Sina uzoefu. Hapo sasa ndipo kama hapo udanganya. Sina uzoefu na chochote, sijui chochote.
Miaka 5, kwa hiyo iliyoandikwa hapa ni kazi bure.
Wameandika miaka 5. Jamani, sasa miaka 5 nimefanya wapi? Ujue mkombozi wale pale kuwapatia hela, anakuambia wewe nipe hela, namaliza CV sijui na kila kitu na application. Sasa ndo anakuja kuandikiana kusingiziana. Mimi miaka 5 mimi nimefanya kazi gani?
Kwa hiyo umeajiri, yani stationery ndio imekuandikia hapa.
Kweli sasa mimi ningeweza peji 5 za CV nisingeweza.
Kwa hiyo tumwajiri, maana yake hapa tunamwajiri stationery maana yake.
Eh?
Hivi vyote kumbe sio wewe ni stationery.
Kweli msema kweli kipenzi cha Mungu kweli. Na hapa sijaandika chochote, mimi sina experience, sina uwezo. Yaani hapo cha kweli labda ni jina langu Kevo.
Basi labda hiki Kifaransa kinaweza kikakusaidia. Nimuite mdada wa Kifaransa sasa hapa aje akumalizie interview yako.
Kifaransa Kaandika naweza Kifaransa. Nyie ile station alisiendi tena. Kaka, mimi Kifaransa najua tukio cha kwenye muziki. Kupe kupe kubamba. Je m'appelle kupe kupe kubamba. Kalanga photo. Haki ya Mungu. Wananikosesha kazi. Wananikosesha kazi. Haki ya Mungu sijui Kifaransa.
Basi labda hizo karatasi ambazo umezikupatia nzani. Maana labda hizo karatasi za kazi kama zina vitu ambavyo vinaweza kukusaidia.
Karatasi hapana.
Maana umezikumbatia, unarudi, unafanya nini za nini?
Boss, naomba niwe mkweli. Mimi naona ukweli hapa ndo utanisaidia. Maana vyeti havinisaidii kitu. Hizi karatasi nilikuwa nimeandikiwa majibu kwamba mtauliza hivi afu nitajibu hivi. Ila yote hamjauliza. Ona kwa mfano ili wanasema utauliza unapenda tukulipeje, kwamba nitajibu kwa unyenyekevu. Kampuni mtakavyoamua wenyewe. Sasa hujaliuliza hili. Mkasema lingine kwamba mtaniuliza unafanya kazi katika mazingira gani? Sawa, nikaandika kwamba mazingira yoyote. Haujauliza. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kunisaidia. Ilikuwa kama nondo ila haijasaidia.
Kwa hiyo umekuja na nondo.
Na haijasaidia mkuu.
Inatosha.
Kwa nije juma ngapi?
Kufanya nini?
Asante, naomba nikatafute sehemu nyingine.
Aya, wasalini.
Riziki mafungu saba, ila mtanikumbuka.
Nakukumbuka.
Wasema ukweli ni wachache hapa nchini.
Sasa wewe ushasema uongo.